Kwĩtĩkĩlĩka.
Wageuke wao wa kukubalika,
Maalyũke matw'ĩke ma ũsumbĩ wa ĩtu.
wageuke wao wa ufalme wa mbinguni na waachiwe ile
Na matiwe ũtiĩwa wa Ngai. Na ũtiĩwa ũla waĩ na Klĩsto kwa ũtiĩe andũ nĩ kana masinde.
kama ile agano ilikuwa na Kristo, yaani akaachia watu ili waweze kushinda.
Kĩu nĩkyo kĩmbithĩ kĩla kĩvo.
Ile ndio ile siri iliyoko,
Na nĩkyo twaĩle kũkĩla ithyonthe
ndio inafaa tuinuke sisi sote, ili kila mmoja achukue aweke ndani ya roho yake,
nĩ kana kĩla mũndũ akyose akĩkĩe ngoonĩ yake nĩ kana vala ũte mwalyũku vaalyũke atonye kũlika ũsindinĩ.
baadhi pale hajageuka aweze kugeuka, ili aweze kuingia katika ushindi, sababu Kristo anakuja
Kĩtumi Klĩsto nĩũkĩte. Ũndũ Klĩsto waendie, Klĩsto nũkũsyoka.
kama vile alienda, ili ndivyo atarudi.
Mũsomi ũka vaa ũnzomee maandĩko me Ũvuan'yo.
Msomo wa maandiko, njoo usome
Ũvuan'yo 19.
Ufunuo 19
Kwambia 11 vau.
kuanzia msururu wa 11 hapo.
Twĩw'e ũsindi ũla wĩ nthĩnĩ wa ndeto
Yaani tusikie ule ushindi uko ndani ya neno,
nĩ kana kĩla ũmwe eyumye alike ndetoni.
ili kila mmoja ajitoe aingie katika neno.
Mwanake wĩkĩĩe ndeto,
Yaani wewe kijana uamini neno, wewe kijana ushike neno,
mwanake ũkwate ndeto, nũndũ ũsu wĩtawa ndeto nĩũkĩte kũmina wĩa,
sababu anayeitwa neno anakuja kumaliza mwili,
nĩũkĩte amine kĩla kĩndũ
anakuja kumaliza kila kitu, na ile nakudanganya naye chukuliwe na mwenye kufundisha hayo mambo, naye awekwe katika shimo la moto.
na kĩla kĩkũkengaa nakyo kĩsyoke kyoswe vamwe na mũvundĩsya wakyo na akeekiwe ĩianĩ ya mwaki. Kwoou ana ma Ngai, twĩthĩwe na kĩlilikano kĩmwe na twĩthĩwe na wĩyũmbanĩsyo ũmwe
Kwa hivyo wateule wa Mungu, tuwe na kumbusho moja, yaani tuwe na kujiandaa ya kumsubiri Kristo na kukaa kama vile Kristo.
wa kweteela Klĩsto na kwĩkala ta Klĩsto. Na Klĩsto atonya kwĩtĩkĩla ata
Naye Kristo ataweza kukubali namna gani?
ethĩwa tũkatw'ĩka ndeto?
Yaani kama tutakuwa neno
Soma.
Someni ni Ufunuo kuanzia fungu la 19 kuanzia mstari wa 11. Someni pamoja. Kisha nikaona mbingu zimefunuka, na tazama, farasi mweupe, na yeye alimpenda aitwaye Mwaminifu wa Kweli,
ndiye mpanda.
aliyempanda na Mwaminifu wa Kweli, naye kwa haki ahukumu na kufanya vita. 12.
Nasya ana ma Ngai nĩmũkwĩw'a.
Yaani wapenzi wa Mungu, mnasikia?
Mwana asa yĩla wasũthĩlilye
Yaani wakati ndugu alitazama, aliona mbingu zimefunguka, na wakati mbingu ilifunguka, yaani ndani ya hiyo mbingu
oonie ĩtu yavingũka, na yĩla yavingũkie nthĩnĩ wa ĩtu oona mbalasi nzaũ,
akaona farasi mweupe,
na oona ũla wavandĩte ĩla mbalasi
na akaona yule alikuwa mpanda yule farasi,
etawa Mwaminiku na Waw'o,
yaani anaitwa mwenye kuaminika na kweli,
na asilaa kaũ wake
yaani anahukumu vita
na ũkweli.
na ndani ya kweli.
Na kĩmbithĩ kĩu Yohana akyonisie
Na hiyo siri Yohana alionyeshwa
ĩla wetĩkĩlie kũlika mũthenyanĩ wa Ngai,
wakati alikubali kuingia katika siku ya Bwana, ndiye alitazama akajua kweli.
nĩvo wasũthĩlilye ethĩa ĩ kweli. Ĩndĩ kwenda ana-a-asa tũsisyei
Yaani na inafaa wandugu tuangalie, tujue jina lake,
na tũmanye syĩtwa yake nĩ kana amanyĩkane ũkwĩyovany'a nake.
ili uweze kujua kama utajifunganisha na yeye.
Kĩtumi ya ũndũ wombie syĩndũ syonthe
Kama vile aliumba vitu vyote,
nĩũkĩte kũmina syĩndũ syonthe.
atakuja kuharibu kila kitu.
Kĩtumi nĩkĩ ũkũka ũmina?
Sababu ni nini anakuja kuharibu?
Nĩkwĩthĩa kanyw'anĩ wake
Yaani ya kwamba ndani ya mdomo wake alisema na kuwe, na kila kitu kikawa.
aisye nĩkwĩthĩwe, na kĩla kĩndũ kyeethĩwa. Na ũndũ mũndũ aĩ special vanini
Na bila mtu alikuwa spesiali kidogo, akamuumba, yaani akamuweka ile uhai wake, yaani uwezo wa neno.
amũmba na amwĩkĩa mĩthũmũ yake, ũtonyi wa ndeto ũu w'onthe itũwĩsĩ.
Hiyo yote tunaifahamu.
Lakini kwa mũĩkĩĩo nĩtũũmanya nũkũka kũvomoa syĩndũ syonthe
Yaani ndani ya imani tunajua na kuja kuharibu hizo vitu zote.
na ĩthukĩĩsyei mwĩw'e andũ ma Ngai.
Na sikizeni msikie wateule wa Mungu.
Endeea mwi.
Mstari wa 12. Macho yake yalikuwa kama mwali wa moto, na juu ya kichwa chake vilemba vingi, naye ana jina lililoandikwa asilolijua mtu ila yeye mwenyewe.
Metho make mavw'anaa mwaki.
Yaani macho yake yalikuwa kama mwali wa moto,
We syĩtwa ndaamanyĩka.
yaani jina lake haikujulikana.
Lakini we mwene nowe wagĩtĩ.
Yaani yeye mwenyewe ndiye alikuwa anajua hilo jina.
Kwa ĩsyĩtwa ndaamanyĩka.
Yaani jina lake haikujulikana.
Lakini nĩmũkwĩw'a nesa nĩwĩsĩkĩe.
Yaani mnajisikia kweli anajulikana.
Nũndũ ndaatw'ĩka siri kwa mũthũkũmi wake Yohana.
Yaani hakuwa asili kwa mtumishi wake Yohana.
Nũndũ nũkũelesya ache ngũa yake
Sababu anaelezea akasema nguo yake
yalikĩtw'e nthĩnĩ wa nthakame.
ilikuwa imeingizwa ndani ya damu.
Nĩ kĩtumi kyaũ yalikĩtw'e nthĩnĩ wa nthakame?
Ni sababu gani iliingizwa kwa damu?
Nĩkwĩthĩa katika vilemba ila sionekaa mũtweni wake
Yaani sababu ya zile vilema zilionekana juu ya kichwa yake,
kana kĩrauni kĩla kyaĩ mũtweni wake
ama ile kiradi ilikuwa juu ya kichwa chake,
maĩ mosindi ma mĩthemba na mĩthemba.
ilikuwa ushindi wa aina na aina.
Na nĩkyo kĩtumi yĩla wasinda ndamanyĩkaa, lakini kĩvinda kĩla waminie kũsinda
Na ndiyo sababu wakati alikuwa na shida hakuwa anajulikana. Yaani wakati alimalizia na kushinda akajulikana, akaitwa neno la Mungu.
amanyĩka, heetwa ndeto ya Ngai.
Mstari wa 13, naye alivikwa vazi lililochofwa katika damu, na jina lake aitwa Neno la Mungu.
Endwa ma Ngai nĩmwew'a.
Mmesikia wapenzi wa Mungu?
Kũiĩ mũndũ waamũmanya.
Hakuna mtu aliyemjua.
Nũndũ amwe mamwĩtaa mwana wa Mary wa Maria,
Yaani wengine walikuwa mwita mama wa mtoto wa Maria,
na angĩ mamwĩta mwana wa Yosevu,
wengine wanamuita kijana wa Yusufu, na wengine wakampa yale majina walikuwa wanataka kumpea.
na angĩ mamũtie masyĩtwa ala mamwĩtie. Lakini kĩla nthakame
Yaani wakati damu
yavw'ĩkiwe ngũa yake
ilitokwa nguo yake
na atw'ĩka nĩalike wĩanĩ,
na ikawa haingie kwa kazi,
heetwa ndeto ya Ngai
akaitwa neno la Mungu
na alika wĩanĩ.
na akaingia kwa kazi.
Nĩwe ũkũthũkũma ngoo syenyu,
Hiyo ndio ndiye anatumikia ndani ya roho zetu.
nĩwe wĩtanĩte vaa
Hapa ndiye ameitana siku ya leo
nĩ kana akũmanthe we mwana wa Ngai,
ili akutafute wewe mwana wa Mungu,
nĩ kana wose wonzu waku
ili aweze kuchukua udhaifu wako, uweze kurekebisha, uweze kukubalika, ili hiyo sikukuu usije kuwa ni mtu wa kuaibika.
ũrekebishe, wĩtĩkĩlĩke, nĩ kana mũthenya ũsu mũnene ndũkatw'ĩke wa kwaibĩka. Nũndũ kĩla ũtamanyĩka
Yaani wakati alikuwa hajulikani, alitenda makuu yote, akaongea maneno yake, na hivyo hivyo hawakumjua.
ekie monene monthe, aneena ndeto syonthe, na malea kũmũmanya. Amakũlya, ona mwĩtĩkĩlaa syĩtwa ila ngwĩta?
Akawauliza, hata hamkubali yale.